Maamuzi magumu yanafanywa Yanga, uamuzi mgumu Yanga. Bwana, hesabu za Yanga kwa sasa hazipo sawa baada ya kupoteza mechi mbili ya kundi A katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikitishia tumaini la kucheza robo fainali kwa msimu wa pili mfululizo. Lakini tayari mabosi wa klabu hiyo akiwamo kocha Saidi Ramovic wamepanga kufanya uamuzi mgumu kwa timu hiyo. Kocha Saidi Ramovic ameamua, wamepanga kufanya maamuzi magumu ndani ya kikosi chake. Yanga ilipoteza mchezo wa pili ikiwa ugenini mjini Algeria dhidi ya MC Alger kwa mabao 2-0, ikiwa ni wiki moja tangu iliponyukwa kwa idadi kama hiyo dhidi ya Al Hilal ya Sudani na kuiacha ikiwa mkiani mwa kundi hilo bila pointi wala bao lolote la kufunga, huku ikiruhusu kufungwa mabao 4. Sasa mara baada ya pambano hilo lililopigwa juzi usiku wa kwenye uwanja wa Julai 5, mabosi wa timu hiyo waliamua kuitisha kikao cha dharura na kocha Saidi Ramovic, kisha kuanza kuchora ramani nzito ambayo kama ikifanyika tu itakuwa kama kikosi hicho kimefumuliwa na kuanza hesabu mpya. Yanga inaona ili kikosi hicho kirejee katika makali yanayohitajika, basi kuna wachezaji wapya 6 wanahitajika haraka kurudisha makali yao ya miaka mitatu mfululizo walipokuwa tishio ndani na nje ya nchi wakiwa na timu hiyo. Katika eneo la ulinzi, hesabu za Yanga inataka kuanza na eneo la ulinzi ikianzia kwa kipa. Licha ya ubora wa Djigui Diarra, lakini atasakwa kipa mwingine atakayekuja kurudisha ushindani zaidi. Hesabu hizo za eneo hilo la makipa huenda likamweka kwenye wakati mgumu wa Aboutwalib Mshery ambaye amekuwa akikosa nafasi ya kucheza mara baada ya ujio wa Abubakar Komeni, lakini pia na uwepo wa Djigui Diarra. Mbali na makipa wa Yanga, Yanga pia itarudi sokoni kusaka beki wakati mwenye ubora kama wa Ibrahim Bacca au Dickson Job, usajili uliotajwa mara tu baada ya kocha mpya Said Ramovic kutua klabuni hapo. Kocha huyo pia anataka kuona analetewa beki wa kushoto atakayekuja kushindana na mkongomani Chadrack Boka kufuatia Nickson Kibabage kuonyesha wasiwasi wa kuziba nafasi hiyo kwenye mechi alizocheza wakati wenzake akiwa majeruhi. Boka huenda akarudi kazini kuanzia mchezo ujao baada ya kupona majeraha yake yaliyomweka nje kwa takriban mwezi mzima. Lakini pia kuna viungo wawili. Hesabu hizo mpya za Yanga ambazo tumezipata mpaka sasa ni pia kiungo mkabaji mwenye nguvu baada ya Khalid Aucho kuonyesha wasiwasi kufuatia majeraha akiwa anarejea akianza kupona sawasawa. Tangu Aucho aumie, Yanga hivi karibuni imekuwa ikiwatumia Duke Abuya na hata Maxi Mpia Nzengeli kuweka uzito wa eneo hilo, lakini bado kumekuwa na nafasi kwa wapinzani kufika kirahisi kwa mabeki wakati wa timu hiyo. Ukiacha nafasi ya kiungo mkabaji, pia ripoti hiyo inahitaji winga mwenye asili ya mguu wa kushoto atakayekuja kurudisha uhai nafasi ya kiungo mshambuliaji wa kushoto. Eneo hilo kwa sasa limekuwa likitumiwa na viungo Clatous Chota Chama, Maxi Mpia Nzengeli na hata Pacome Zouzoua wakipishana kulingana na mfumo unaotakiwa kutumika. Lakini pia ripoti imeonyesha kuwa Yanga unahitaji striker wakati mwenye makali atakayekuja kusaidiana na Kennedy Musonda ambaye angalau ameonyesha kueleweka na kocha Said Ramovic. Msako wa mashine hizo unafahamu kwamba umeshaanza kufanyika kimya kimya tena kwa haraka ukisimamiwa na kocha Said Ramovic na mabosi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kikosi cha Young Africans kinakuwa katika hali nzuri na kujiweka katika nafasi nzuri ya kuendelea kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, ambapo malengo makubwa ni kuhakikisha kwamba wanafika katika hatua ya robo fainali katika msimu huu licha ya kupoteza michezo miwili ya awali ambapo wamepoteza jumla ya point 6 nyumbani pamoja na ugenini. Maamuzi magumu yanafanywa Yanga, uamuzi mgumu Yanga. Bwana, hesabu za Yanga kwa sasa hazipo sawa baada ya kupoteza mechi mbili ya kundi A katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikitishia tumaini la kucheza robo fainali kwa msimu wa pili mfululizo. Lakini tayari mabosi wa klabu hiyo akiwamo kocha Saidi Ramovic wamepanga kufanya uamuzi mgumu kwa timu hiyo. Kocha Saidi Ramovic ameamua, wamepanga kufanya maamuzi magumu ndani ya kikosi chake. Yanga ilipoteza mchezo wa pili ikiwa ugenini mjini Algeria dhidi ya MC Alger kwa mabao 2-0, ikiwa ni wiki moja tangu iliponyukwa kwa idadi kama hiyo dhidi ya Al Hilal ya Sudani na kuiacha ikiwa mkiani mwa kundi hilo bila pointi wala bao lolote la kufunga, huku ikiruhusu kufungwa mabao 4. Sasa mara baada ya pambano hilo lililopigwa juzi usiku wa kwenye uwanja wa Julai 5, mabosi wa timu hiyo waliamua kuitisha kikao cha dharura na kocha Saidi Ramovic, kisha kuanza kuchora ramani nzito ambayo kama ikifanyika tu itakuwa kama kikosi hicho kimefumuliwa na kuanza hesabu mpya. Yanga inaona ili kikosi hicho kirejee katika makali yanayohitajika, basi kuna wachezaji wapya 6 wanahitajika haraka kurudisha makali yao ya miaka mitatu mfululizo walipokuwa tishio ndani na nje ya nchi wakiwa na timu hiyo. Katika eneo la ulinzi, hesabu za Yanga inataka kuanza na eneo la ulinzi ikianzia kwa kipa. Licha ya ubora wa Djigui Diarra, lakini atasakwa kipa mwingine atakayekuja kurudisha ushindani zaidi. Hesabu hizo za eneo hilo la makipa huenda likamweka kwenye wakati mgumu Aboutwalib Mshery ambaye amekuwa akikosa nafasi ya kucheza mara baada ya ujio wa Abubakar Komeni, lakini pia na uwepo wa Djigui Diarra. Mbali na makipa wa Yanga, Yanga pia itarudi sokoni kusaka beki wakati mwenye ubora kama wa Ibrahim Bacca au Dickson Job, usajili uliotajwa mara tu baada ya kocha mpya Said Ramovic kutua klabuni hapo. Kocha huyo pia anataka kuona analetewa beki wa kushoto atakayekuja kushindana na mkongomani Chadrack Boka kufuatia Nickson Kibabage kuonyesha wasiwasi wa kuziba nafasi hiyo kwenye mechi alizocheza wakati wenzake akiwa majeruhi. Boka huenda akarudi kazini kuanzia mchezo ujao baada ya kupona majeraha yake yaliyomweka nje kwa takriban mwezi mzima. Lakini pia kuna viungo wawili. Hesabu hizo mpya za Yanga ambazo tumezipata mpaka sasa ni pia kiungo mkabaji mwenye nguvu baada ya Khalid Aucho kuonyesha wasiwasi kufuatia majeraha akiwa anarejea akianza kupona sawasawa. Tangu Aucho aumie, Yanga hivi karibuni imekuwa ikiwatumia Duke Abuya na hata Maxi Mpia Nzengeli kuweka uzito wa eneo hilo, lakini bado kumekuwa na nafasi kwa wapinzani kufika kirahisi kwa mabeki wakati wa timu hiyo. Ukiacha nafasi ya kiungo mkabaji, pia ripoti hiyo inahitaji winga mwenye asili ya mguu wa kushoto atakayekuja kurudisha uhai nafasi ya kiungo mshambuliaji wa kushoto. Eneo hilo kwa sasa limekuwa likitumiwa na viungo Clatous Chota Chama, Maxi Mpia Nzengeli na hata Pacome Zouzoua wakipishana kulingana na mfumo unaotakiwa kutumika. Lakini pia ripoti imeonyesha kuwa Yanga wanahitaji striker wakati mwenye makali atakayekuja kusaidiana na Kennedy Musonda ambaye angalau ameonyesha kueleweka na kocha Said Ramovic. Msako wa mashine hizo inafahamu kwamba umeshaanza kufanyika kimya kimya tena kwa haraka ukisimamiwa na kocha Said Ramovic na mabosi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kikosi cha Young Africans kinakuwa katika hali nzuri na kujiweka katika nafasi nzuri ya kuendelea kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, ambapo malengo makubwa ni kuhakikisha kwamba wanafika katika hatua ya robo fainali katika msimu huu licha ya kupoteza michezo miwili ya awali ambapo wamepoteza jumla ya point 6 nyumbani pamoja na ugenini.
Success of the club, and it's a big thank you to everyone that brought this club in the way that is one of the best clubs in Africa. And I will just try to continue the way. I will not think about that I can change everything, that I am the best. Absolutely not. I will try my part to just continue that young Africans can do the next step.
Coach, high intensity football, high pressing, very fantastic discipline and defensively. It's one of the issues just described, Ramovic. Do you think these 6 days have already applied those issues inside your groups?
I think that every coach and everyone that is involved in this business knows that you need time. You cannot. So one, I will just give you one example that you maybe see what I mean. If you go today to the gym and you try to look like nice muscle to build up, after 6 days, do you think you will see something change if you go 6 days in the gym? After a month, 2, 3, maybe then it starts that you can see something, right? That your body transformed, better things, you are Not so much this one, you are smaller, and everything, it takes time. And this is the same with the players. My style of play is a little bit different. I like this kind of heavy rock and roll game, to attack, to be there, to press, not to let the opponent breathe. This one, it takes a lot of physically work, but it takes time. But I'm sure when we get on this stage with the quality individual as players that we have, Young Africans will have a lot of fun. This I can promise.
One among reasons that were raised in Young Africans, the striking force have no goals since the beginning of the league. Now you're going to face a difficult opponent like Al Hilal. What are you talking with your strikers like Prince Dube, Jean Othos Baleke, Clement Mzize?
The past is the past. Every new starting is a new journey. I can only tell you that I feel I'm the right coach in the right moment now for this club, for the team. And I'm absolutely self like confidence that we, not only me, but my whole staff included in the group, that we can change the way how we want. And it's not one style or maybe B style, it's only one way. And this is my way. And this is where the players will and have to adapt, and they will. And then we will see how the future will look. Maybe we score now and then you will ask me what you did. I didn't do anything. It's just the players' quality. But maybe this kind of mindset sometimes will change. Inshallah, it's time that the things will turn to our favor.
Coach, I want to know, you have few days to train with the team, with the players, but some of your assistants in a technical bench have been here for so long, and some of them are the winners of CAF Champions League and the CAF Confederation Cup. How do you rate them at this new journey that you are starting with Young Africans?
I think I said it before, everybody that he was involved in this successful way where Young Africans been. It's just a beautiful thing, and I'm here just to add my ideas, but I'm very happy to have them in my squad, in my staff, because all the guys that worked here, they have a lot of quality, and I'm just happy. And actually, it's a privilege to have this great staff around me that will help me, of course, to get faster into the team, that we together with our fantastic supporters can achieve what our goals are, and this is our target.
Thank you. Thank you so much.
Thank you, sir.
Thank you so much.